Naibu mudir, huyu mwanangu huyu nilikuwa nampa maneno mawili inshallah. Wallahi fala tafadhal mashkura lakini natakallamna amana fi hadhihi alhadar. Tafadhalu mashkura. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'alana fi hadhihi alhilqati aljadida.
Allah.
Thumma as-salatu wassalamu ala tabibi qulubina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatun fil Islam, nimesimamishwa mbele zenu kwa heshima kubwa na taadhima, malengo kutaka kufahamishana habari ambazo tulizofahamishwa. Narudia msemo. Nimesimamishwa mbele zenu kutaka kufahamisha ambacho kimefahamishwa. Mpaka hapo msemo wangu utakuwa umefahamisha vizuri, ni kwamba kumbe kumefahamishwa, halafu nifahamishe, itakuwa tena ni mtihani juu, yaani mzigo halafu lete mzigo, kazi kubwa, kwa sababu tumeshaelewa kwamba huyu shekhe amesema nini na ametueleza kitu gani. Sasa mimi hapa nimesimamishwa tena niseme, sijui hapa itakuwa nini, na wakati nimechukua na kila mmoja akawa amepata faida, hapa ni kuondoka tu. Nyepesi nyepesi, basi ingepatikana hata njia hivi tumpatie mwenzetu, labda iko chombo chake aweze kusafiri, au kama si kusafiri nyumbani, basi tumpatie kigeto kidogo tu hapa kwanza apate mapumziko kidogo na mke wake, alafu tuende zake.
Sema sallu ala nabi.
Mashaallah, mashaallah.
Haya, ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sema sema.
Angalia habari hizi kwanza ni nyeti sana, au jambo hili ni jambo adhimu kubwa. Wanasema bwana, hili jambo hili ndoa, yani kule kuoana, basi ni tiba ya mwili, pia ni dawa ya mwili. Jambo la kuoana ni tiba ya mwili na ni dawa ya mwili. Ni tiba ambayo inaondoa madhara katika mwili, halafu ni dawa ambayo inatibu mwili. Kwa hivyo siku zote wakati anapoishi huyu ana maradhi tu. Sallu ala toa Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alhamdulillah, tuseme kwamba maradhi yataondoka na tujalie, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio anayefahamu zaidi kuliko sisi. Tunawezekana tukasema hivyo pia ikaje kinyume chake, lakini tunafahamu hivyo. Sasa mimi kwa kuwa nimetamkwa tamko kidogo, kwa kweli la hivi mtu aseme tangu hapo mpaka sasa tena msemaji tu.
Sallu ala nabi.
Tumesema sijui tangu usiku asubuhi. Lakini hebu niseme kidogo kama kuna hali, kwa sababu tumeona wasemaji wako wengi sana ambao tumetembea nao wengi, mfano hao ndugu zangu, yani wadogo zangu mimi kwa upande wa ilmu tuliokuja nao pamoja, wako wengi tu na wanasubiri lau na hata mimi ningepewa. Lakini mimi nirudi tu kutamka neno moja. Tumesema kwamba kuoana, yani kuoana ni tiba ambayo inaondoa maradhi, lakini haitopatikana, lazima kupatikane kuoana tofauti na kule kuoana kawaida tu huko pembeni pembeni kwenye vichaka, ile zile habari ziko nje zile. Mpaka lazima tumepata taarifi kutoka kwa shekhe wetu msomaji hapa, Sheikh Samiu, wakati akisoma na ameirudia tena mara nyingine mpaka nikaikariri hata mimi. Mwenyezi Mungu aliposema yakhluqu ma yashau
Yahabu liman yashau inath
wa yahabu, hakuna wao, yahabu lima yashau.
yashau
Kwa yakhluqu ma yashau yahabu lima yashau.
liman yashau inatha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba anaumba ambacho anachotaka, anatoa bure lima yashau, Anatoa bure tu, bure. Ukichukua kama leo Ustadhi Jamali hapa anavichukua leo hivi, na kwa kuwa bado hajachukua tutasema hivi atakavyochukua, basi baada ya hapo utaona watoto wanapatikana. Sasa malipo, au wale ambao wameshaoa malipo gani wanalipia? Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utajiri wake, na nyuma kulitangulia lillahi mulku samawati kwa sababu huo ndio utajiri wa Mwenyezi Mungu.
wal ardh,
Anaumba anachokitaka, alafu anakitoa bure kwa mtu anayemtaka, anampa bure tu, hakuna malipo. Siku zote tu na mimi na watoto tu, watoto watoto, wala hakuna malipo. Tangu ulipotoa kama ni 500,000 tu, hiyo hiyo, lakini siku zote unamimina watoto, unamwaga watoto, unamwaga watoto hapo nyumbani kwako. Kama wewe tajiri watoto, utakuwa tajiri, hakuna malipo. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura,
inatha wa yahabu dhukura.
Anampa bure anayemtaka Mwenyezi Mungu, anampa bure inatha, wanawake. Mwingine yani Mungu anampa bure tu wanawake toka mwanzo mpaka kufunga kizazi. Alafu wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye wanaume mwanzo mpaka mwisho. Sasa ili tuweze kupima na usije ukachukia siku mtu anazaa ukamwona anazaa watoto wa kike wa kike wa kike mpaka wewe unachukia tena, hata usipoangalia vizuri, hata unawezekana ukahama mazingira usema hapa labda nimefanyiwa jambo hapa, niondoke nikazaa watoto wa kiume. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye pia watoto kiume tangu mwanzo mpaka mwisho. Watoto kiume tu, watoto kiume, watoto kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au anamchanganyia watoto wa kike na wa kiume. Na malmajiu jaa, ndio hiyo. Manake mwingine apenda hivyo, na aghalabi ya watu hupenda mchanganyiko sana. Sasa bure hizo. Wayahabu liman yashau nini, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au anamchanganyia, anamfanyia mchanganyiko watoto wa kike, watoto wa kiume, watoto wa kike, watoto wa kiume.
Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, wa kiume,
Innahu
Wayajalu man yashau aqima, aqima,
wayajalu man yashau aqima, na anamjalia mtakaye tasa, anamjalia kuwa ni tasa. Mwingine tangu ameoa mpaka hapo labda karibu hata kuzeeka hakuna mtoto, yani ni hivi tu. Sasa yote mipango ya Mwenyezi Mungu, usije ukaingia mahala pengine pia na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuzuiliwi kutafuta dawa. Unawezekana ukatafuta dawa hata mizizi tu, ukaona meza, Mwenyezi Mungu anawezekana akafungua kile kifungo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maanake hapo ni tofauti na yule ambaye hajiwezi kabisa, yule ghunna wanaita unna, yule tu, yule ni kwamba hata kuoa hataweza kuoa, lakini huyu ni mzima ila mbegu hana. Innahu alimu Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena kadiru, mweza.
Qadir.
Sasa tusimuingilie Mwenyezi Mungu hapa, ametuondolea mushkeli wakati ule wa kuoa. Jua kwanza Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mungu anaumba anachotaka na anatoa bure kwa yule amtakaye, anampa bure mwanamke mwingine, anawapa bure wanawake tu, nini wanaume, au mwingine anamchanganyia mchanganyiko changanyiko kati ya wanawake, wanawake, wanaume, wanawake, wanaume mpaka mwisho. Basi hili ili ile yani malengo tulikuwa huko nyuma tukasema kwamba ndoa ni nini? Ni tiba. Kwa hivyo hao watoto wanapatikana kwa kuondoa, yani kwa tiba, yani wakati ule wa kuondoa yale maji machafu ambayo yamejirundika siku zote, basi hupatikana watoto. Sallallahu alaihi wa
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib.
Hupatikana. Angalia hekima za Mwenyezi Mungu. Lakini hivyo ulivyo, usije ukasema ni wanatoa tu yale maji machafu hata kwa njia zingine tena. Hapana, funga, jizuie. Siku ukapata mke, Mwenyezi Mungu atajalia watoto wazuri ambao hawana shida, ambao utakawajalie kina Muhammadi, kina Uthmani, kina Ali, na watakuwa wasomaji. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tupate nini katika haya ambayo tumeelezwa na Sheikh wetu? Na akaingia kwa kuhusia sana tu, lakini hebu niishie hapa.
Sababu nilitembea kidogo na visu, embu na vyenyewe visu vifanye kazi. Inshallah Ustaz Swamadu, na wewe kwanza tabaruk ijapo kidogo. Ustaz Swamadu. Ndio, kwa kuwa maji ya simu haijafungwa na wewe. Bila tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Nimepambwa pambwa au nimepambwa siku yoyote ile, kitu hata kama ni kibaya, lakini kikipambwa chaonekana onekana kidogo, lakini baadaye mapambo ikishatoka, hali yangu ni hiyo baada ya mapambo kutolewa. Lakini kwa kuwa nimepambwa pambwa, inshallah nionekane onekane kidogo. Naibul Mudiri amesema kwamba ndoa ni tiba, ametaja kwa Kiswahili, lakini ameacha makusudi ili na mimi niyataja maneno haya ya Kiarabu. Annikahu ilajun shafin, annikahu ilajun, annikahu
Weka vyombo.
Annikahu ilajun, alafu huko mwisho shafin.
Shafin.
Haiko tofauti, iko pale pale. Ni kweli ndoa ni tiba. Ni wangapi mlikuwa mkiwaona mtaa huu ni viruka njia, lakini baada ya kuoa kwisha habari. Ni wengi. Awe ni mwanamme awe ni mwanamke, lakini baada ya kuoa au baada ya kuolewa kwisha habari, anabaki kuwa ni mtulivu, ni mtu mwelewa, hata kama alikuwa haswali, lakini baada ya hapo waweza kumuona anaenda msikitini. Katika hilo basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni.
Salawatullahi wasalamu alayhi,
Annikahu sunnatul anbiyai wa shi'arul asfiyai wa fi'alul atqiyai. Hii ni ndoa imeelezwa. Annikahu sunnatul anbiyai. Bwana Jamali leo kafanya hilo. Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Wa shi'arul asfiyai, wa shi'arul asfiyai safiyun
Asfiyaun. Sallu ala nabi.
kama wa shi'arul asfiyai. Asfiyau ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndoa inafahamisha kuwa huyu mtu ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana Jamali, wewe ni mtaalamu, unafahamu kuwa leo hii imeonyesha kwamba sisi ambao tulikuwa hatukujui wewe ni nani kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
tumekuelewa sasa. Sisi ambao tulikuwa hatukujui wewe ni nani kwa Mtume Muhammad, lakini leo tumekuelewa kwamba wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
Kwa ishara hii ya ndoa, usingekuwa ni kipenzi cha Mtume, basi ungeishia huko kwenye minyaa na binti huyo, hatimaye mnavuruga Uislamu.
Ah, do.
Pia kasema wafialul atqiyai, kitendo cha ndoa. Ndoa ni kitendo cha wacha Mungu. Mtu ambaye si mcha Mungu hawezi kulifanya hili. Ni wapi mlikuta shekhe ameingia vichoro vichoro akavuta mwanamke? Kuna Kiswahili tunaita kuvuta, sijui kama kinaeleweka hicho. Warangi wanasema kuruta.
Ametembea tembea, kila anapotembea mabinti hawamkubali, anatumia njia ya shortcut, rekandutevi. Hicho si kitendo cha wale atqiya, si kitendo cha wacha Mungu. Ndoa hii ambayo tunataka kuishuhudilia hivi punde, manake hapa wanamantiki wanasema kwamba hapa tuko katika tasawuri, bado tasdiki yenyewe. Tasawuri ni mfano mtu kuambiwa kwamba leo kuna harusi, leo kuna harusi. Atasawur huwa intibau suratu shay'i fi dhihni. Tasawur ni kuchapika sura ya kitu katika akili. Baada ya kuambiwa leo ni harusi ya Jamali au leo ni ndoa ya Jamali, basi kuna kitu kimechapika katika akili kwamba ndoa ni kitu fulani, ni hivi ni hivi ni hivi. Bado sasa ile tasdiki yenyewe kuja kujionea kabisa ile uzawiju kala ma amara Allahu bihi azza wa jalla min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Niingie kwingine. Ndoa hii mwanzo nilisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema anikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mtindo huu wa ndoa ambao tunaoufanyaga sisi Waislamu, huu ndo mtindo ambao Allah anauridhia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kafundisha kabisa namna ya kufungisha ndoa. Lakini sasa ukaepukana na haya ambayo yanatakiwa, basi fahamu kuwa wewe Mtume anakuambia huyo si katika mimi, au huyo si mwenye kufanya vitendo vyangu mtu huyo. Ana tufailukum Abu Samad Ibn Mudathir, kumtu indakum walakin la bifakharin kat wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah.
Allahu akbar.
Hiki kiburunge cha mwisho amesema hivi, maana mwe mnasikia, ndio maana mnaambiwa mwe mnasoma soma.
Kiburunge.
Ehe, amesema hivi, mimi nimesimama mbele yenu, naitwa Abdul Samad Ibn Mudathir. Inarane naitwa Abdul Samad Ibn Mudathir. Lakini si makamu yani kema tuko, lakini na lusikira yana yara na masilahi kwanyu. Sijui mmenielewa hapo. Haya, tukushukuru sana Sheikh Mheshimiwa Naibu Mudiri. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Ni wachache marais wanaosimama akaongea alafu akamwambia makamu wa rais simama. Lakini taadhima hii, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri Mheshimiwa Naibu Mudiri. Na ile ambalo kwamba inshallah katika yale mambo matatu tumeambiwa tufanye haraka, mojawapo ni hili. Eneo alhamdulillah. Mimi huyu bwana huyu ni shemeji yangu. Sheikh Shamiu.
Naam.
Shemeji yangu huyu.
Huyo.
Lakini leo na yeye shekhe aliwahi kunisuluhisha bwana, nimegombana na dada yake. Sasa sijui hii itakuja kuwa aksi.
Allahu Akbar.
Na wewe ikiwa maneno unakuja. Unaelewa shehe? Tumeelewana eh?
Sawa.
Sasa usije ukafanya saale gimba, letutu gimba, wote gimba. Sasa alafu ikawa matatizo kidogo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Allahu amin ya Rabbi.
Hapa hii yote raha Sheikh Mustafa. Kuna sijui niongee chenyewe hasa hapana, nitapotola. Hapa weka uka tu. Hapa kuna jambo kidogo. Lakini yote ni raha.